Kutegemewa. Kwa hiyo tabia ya tatu ya kijana mtumishi ni mtu anayeweza kutegemewa. Hiyo naomba iingie katika akili yako na ufahamu wako kwamba mimi ni mtu ninayetegemewa. Napozungumzia kutegemewa, ni neno la kawaida katika maisha yetu ya kawaida. Katika familia zetu tuna watu tunaowategemea, hasa wale watu wenye kafueni kidogo kiuchumi, unasema huyu ndio tegemeo la familia. Lakini pia hata katika mataifa kuna watu wanaotegemewa kwa mashauri na kadhalika. Sasa kijana mtumishi ni mtu anayeweza kutegemewa. Naomba tusome Timotheo wa pili 2:2. Timotheo wa pili 2:2 inasema hivi: na mambo yale uliyoyasikia kwangu mbele ya mashahidi wengi, hayo wakabidhi watu waaminifu. Wakabidhi watu waaminifu. Hawasemi tu mtu yeyote. Wakabidhi watu waaminifu watakaofaa kuwafundisha na wengine. Naomba niendelee. Sasa katika muktadha wa kibiblia, Biblia inapozungumzia watu wanaoweza kutegemewa, kimsingi huwa inamaanisha watu wanakuwa na sifa kama tatu. Nitarudia, katika muktadha wa kibiblia, Biblia inapozungumzia watu wa kutegemewa, ili watu wategemewe, watumishi wategemewe, ili vijana wategemewe, ndani yao lazima kuwepo na sifa kama tatu. Sifa ya kwanza ni uaminifu. Yaani huwezi kumtegemea mtu ambaye si mwaminifu. Na hili sio tu katika mambo ya kiroho, hata katika mambo ya kimwili pia. Uaminifu. Ili utegemewe, unapaswa kuwa mwaminifu. Uwe mwaminifu kanisani kwako, mwaminifu katika ibada, mwaminifu katika maombi, mwaminifu katika kumtolea Mungu, mwaminifu katika utumishi. Uwe mwaminifu. Na kama utafanikiwa kwenye hilo eneo, maana yake wewe unaweza kuwa mtu wa kutegemewa. Kwa nini? Kwa sababu ni mwaminifu. Wachungaji wanahitaji watu waaminifu. Serikali inahitaji watu waaminifu. Taasisi inahitaji watu waaminifu. Miongoni mwa kuna mama moja amewahi kunilea, hasa nilipokuwa napitia vipindi vigumu sana. Yule mama alikuwa ni mhasibu wa benki kwa miaka mingi, baadaye akastaafu akaajiriwa na shirika binafsi. Sasa siku moja wakiwa na dereva wake wanaenda kuchukua fedha benki, wakazidishiwa milioni kadhaa. Wamefika ofisini, alipohesabu ile fedha akasema, hapana, hizi milioni kadhaa zimezidi, turudishe benki. Dereva anaanza kupiga magoti, mama, samahani, yani kama usitaji naomba nisaidie, na matatizo dereva wako yani hayana hesabu. Mama akamwambia, ingia kwenye gari turudishe hela benki. Akamwambia, mimi ni mhasibu, hii hela ilivyo, mchakato wa hii hela kutoka na uelewa, hata nikizila hizi hela hawanipeleki popote. Anasema mimi mwenyewe nimeshakuwa branch manager wa benki, naelewa mchakato jinsi ulivyo. Yule jamaa anapiga magoti, mama, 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 mama yangu. Wakati huo anataka kurudisha ile fedha, tulikuwa na harusi ya kaka yetu, michango haisomi, alafu na mzigo wa kueleweka. Mama alirudisha zile fedha. Huyu ni mtu mwaminifu. Nilikuwa na katibu wangu wa kanisa hapa, bahati nzuri nisema ambaye sio vizuri, alijenga nje ya mji huko Ununio mbali. Akaniambia, askofu, ninaomba tunitafute kanisa huko sababu ya hii distance. Alikuwa anafanya kazi kwenye mashirika ya kimataifa. Ofisi aliyokwenda alokabidhiwa, baada ya kuwa amefanya interview, amempokea, akaanza kazi akiwa na morali kweli kweli wa kuanza kazi, hana gari, hana nini. Alipoingia kwenye ile ofisi, wakaja Wahindi.
Wakamwambia bosi mwenzako aliotoka kwenye ofisi kwa mwezi alikuwa anakusanya milioni 40 mpaka 50 nje ya mshahara kwa mwezi. Sasa nafikiri tutaendelea na utaratibu ule ule. Akawaambia mimi nimeokoka. Akamwambia sasa mambo ya kanisani unaita kazi tena? Halafu kama ulikuja kwa miguu, akasema yeye hata gari sina. Kwa hiyo unasema? Akamwambia mimi nimeokoka. Naomba tu tufuate utaratibu wa ofisi ule. Wakashangaa sana. Alikwenda kuongea na mke wake, akamwambia baba, labda ungepata miezi kadhaa tuache. Akasema Yesu akirudi ndio umeshapokea mzigo. Baadaye akawataka wamuongeze mshahara. Akasema jamani, naokoa hela nyingi sana hapa, mniongezee fedha. Na kama mtaongezea naacha kazi kwa usalama wangu. Watu waaminifu. Huwezi kumtegemea mtu ambaye si mwaminifu. Anakuambia nakuja ibadani, haji. Mnapatana kufunga, anakula kama vyote, wanasema vijana. Huyu si mwaminifu, huwezi kumtegemea. Leo anaongea hiki, kesho anaongea hiki, huwezi kumtegemea. Lakini sifa ya pili ya mtu anayeweza kutegemewa ni uadilifu, integrity, uadilifu. Uadilifu. Nilikuwa namsikiliza mkuu wa mkoa Engineer Gabriel pale Geita. Yeye alitafsiri uadilifu kama yale mema unaotaka watu, ndio
Kumtendea mwenzio jambo ambalo unataka wewe utendewe. Alizungumzia integrity ni kumtendea mtu mwingine jambo ambalo wewe pia unapenda utendewe, na usimtendee mtu jambo ambalo wewe hupendi kutendewa.
yeye alitafsiri integrity katika sura hiyo. Nafikiri kuna mambo ambayo unapenda mtu akutendee, sasa mtendee pia wewe. Kijana mwadilifu. Unajua D.L. Moody aliwahi sema hivi, hawa tunaoita watoto, tukihubiri mkutano unasema warudisheni nyuma kule, watu wazima njooni. Yeye wale watoto anawaita ndo watu wazima. Anasema mnaoita watu wazima, yeye anawaita ni watu nusu, kwa sababu wameshatumia nusu ya maisha yao, wamebaki labda na robo, baadaye wanaaga dunia.
Yao.
Ila hawa anasema ndo watu wazima. Kwa hiyo vijana ni watu wazima, yaani bado mna safari ndefu sana, na kuna faida nyingi sana za kuwa kijana mwaminifu kanisani, na kuna hasara nyingi sana za kukosa uaminifu kanisani. Kwa hiyo sifa ya pili ni uadilifu, lakini ya tatu ni tabia njema. Yaani ili uweze kutegemewa unahitaji kuwa na tabia njema. Tabia njema ni kinyume cha tabia mbaya. Tabia njema. Nilikuwa ninahubiri sehemu nikasema kuna watu wale wanaombewa roho ya kukataliwa. Roho ya kukataliwa mwachie, mwachie. Wengine wala hawana roho ya kukataliwa, ila wana tabia ya kukataliwa. Yaani tabia walio nayo inawafanya watu wawakatae, wala sio roho. Utaanza kukemea, utaweka mikono na miguu, lakini ngoma iko pale pale. Kumbe alitakiwa asaidiwe abadilike tabia yake. Na ndio maana Mungu alimwambia Kaini, ukitenda vyema utapata kibali.
Amina.
Kinyume chake usipotenda vyema hautapata kibali.
Amen.
Kwa tenda vyema kanisani kwako. Na unapokuwa na tabia njema, hata kama kuna jambo la baraka limejitokeza, utashirikishwa kwa sababu unaaminiwa una tabia njema. Na rafiki yangu yupo pale Mwanza anaitwa Victor, anafuatilia sana mambo yetu kwenye Beroya, labda na hili atalisikia. Victor alikuwa ni kijana tu kanisani, ila mstaarabu, tabia nzuri, mpenda Yesu, kazi za kanisani yupo, bonda mawe, beba zege, weka msingi. Mchungaji wake akaenda Marekani. Aliporudi kuna Wamarekani fulani wakaja kumwomba wafanye kazi na yeye. Pastor akamwambia niko busy mno, akawaambia ila nitawapa mtu. Mtu aliyewapa ni Victor.
Na pale kanisani alikuwa na ndugu zake, mtoto wa mjomba wa nane hapo. Akamwambia huyu atafanya kazi na nyinyi. Wakamchukua kama mtoto wao. Mimi nilikutana nao mtandaoni, niliona huduma yao, nikaona pia wana support ujenzi, nikaona vile watu na uhaba wa majengo, kwa hiyo nikawafukuzia. Mwisho wa siku wakaniunganisha kwa Victor. Ndio ulikuwa mwanzo wa kufahamiana na Victor. Nilipoenda kumuona pale, nilimkuta wamemkodia ghorofa moja. Anaishi peke yake na kile kipindi alikuwa hajaoa. Alafu hapo nje kuna gari ya milioni kadhaa. So kama ile ya rafiki yangu jana alikuwa anasema milioni 2.5. Ila na yenyewe pia iko vizuri, maana dai tushaipanga. Kwa hiyo alafu yuko mbele hapo yani.
Sana, sana, sana.
Akamkaribisha pale. Mkilala pale mkiamka mnaulizwa mnataka kunywa chai na nini? Mchana mnakula nini? Unajua hiyo ni level nyingine.
Amen.
Sisi waga tu tunakula vyote kwa imani ambavyo vitawekwa mezani, basi ndio Bwana katoa na mkizembea atatoa pia. Alafu yuko kawaida kabisa.
Sana, sana.
Kwenda Marekani ni kawaida sana. Kuna wakati fulani nimemtafuta kwenye simu simpate, nikamtafuta WhatsApp, pastor, nipo Marekani mwezi wa pili, natembelea majimbo zaidi ya 10. Ni nini kilichomfanya mchungaji wake amkabidhi kwa watu? Na mimi alikuwa mwaminifu. Angekuwa mpigaji asingemkabidhi, angemtia. Kwa hiyo tabia njema inafungua milango. Haleluya.
Amen.
Na hawa watumishi au vijana wenye hizi sifa tatu pia huwa ni waaminifu kutimiza ahadi zao.
Yeah.
Yaani anapotoa ahadi lazima ataitimiza. Wenye hizi sifa tatu. Na wale ambao hawana hizi sifa anaweza akatoa ahadi lakini kuitimiza mpaka Yesu arudi. Ila mwaminifu, mwadilifu, mwenye tabia njema akitoa ahadi huwa anatimiza. Na naomba tujifunze pia katika hilo. Ni kama ambavyo Mungu analiheshimu neno lake na anasema analitazama ili alitimize. Neno lake ni agano lisilobadilika. Unapotoa ahadi itimize.
Amen.
Unapopewa wajibu utimize, ufanye vizuri. Ufanye vizuri. Nilikuwa namsikiliza Bonnke akawa anasema usimtazame mtu pale alipo, tazama alikotoka. Maisha ni safari, utumishi ni safari. Usitarajie kwamba utaibuka tu kesho kutwa ufike sehemu fulani. Hapana. Kuna safari ya kujenga uaminifu, uadilifu, tabia njema, namna unavyoshughulika na majukumu ya kawaida unayokabidhiwa kanisani kwako, ndani ya taasisi, unayatimiza kwa uaminifu gani? Yawe makubwa, yawe madogo. Hawa wenye sifa tatu huwa ni waaminifu hata katika maisha yao tu yale ya kawaida. Ni waaminifu. Lakini pia katika huduma zao pia ni waaminifu. Lakini pia kwa wengine ni waaminifu. Unajua ndugu zangu, mnapopata neema ya kukaa namna hii mnakuwa mnafahamiana. Na ukiwa na tabia ambayo hapa kuna shida. Na kama mtu anatoa ahadi ambazo zinasema hapa hamna kitu. Watu wa kanda zio wanasema yule ni bure, anasema bure. Yaani hakuna chochote kile. Jenga integrity, uaminifu.
Amen.
Sasa kutegemewa, tunapozungumzia kutegemewa, kutegemewa ni sifa inayoakisi mahusiano ya mtu na Mungu. Kutegemewa ni sifa inayomwakisi Kristo, inayomwakisi Mungu. Kwa hiyo hii ni sifa ya kipekee sana, kwa sababu sifa hii huwa inamfunua Mungu katika maisha ya mtu. Sasa neno kutegemewa Linahusiana kwa ukaribu sana na neno la Kigiriki linaloitwa pistos. Hili neno pistos lina maana ya uaminifu. Huwezi kumtegemea mtu ambaye si mwaminifu. Sasa Biblia inapozungumzia uaminifu, kimsingi huwa inazungumzia uaminifu katika njia kuu nne. Nitarudia. Biblia inapozungumzia uaminifu inauzungumzia uaminifu katika njia kuu nne. Njia ya kwanza, uaminifu kama sifa ya Mungu. Yaani unapozungumzia uaminifu unazungumzia sifa ya Mungu. Na tunapozungumzia uaminifu kimsingi hasa tunazungumzia pia asili yake. Yaani Mungu kwa asili yake yeye ni mwaminifu.
Amina.
Yaani yeye hahitaji kuaminiwa baada ya kuwa ametenda jambo fulani. Hapana. Ila hata kama hajatenda, asili yake ni mwaminifu.
Amen.
Ni mwaminifu. Na ili uweze kuwa mwaminifu, maana yake unahitaji kuwa makini kutimiza ahadi zako. Katika Malaki 3:6 Biblia inasema Mungu hana kigeugeu.
Yeah.
Yaani yeye habadiliki badiliki. Katika Yakobo pia anasema kila kutoa kuliko kwema kutoka juu na kushuka kwa Baba wa mianga. Anasema kwake hakuna kivuli cha kubadilika badilika. Kwa hiyo upande wa Mungu, unaposema Mungu mwaminifu, unazungumzia asili yake. Na hii asili yake tunapozaliwa mara ya pili huwa inaingia ndani yetu asili yake. Kuna neno fulani la Kiyunani wanaita zoe. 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 Zoe ni ule uzima wa kiungu, ni ule uzima ambao Mungu anauishi, huwa tunaupokea na sisi tunapozaliwa mara ya pili. Ni kama ambavyo unavyozaliwa mara ya kwanza katika mwili, huwa tunarithi vitu fulani kwa sababu ya vile vinasaba.